Anatutahadharisha tena tusiseme wangapi?
Tatu.
Watatu, unajua ni nani na nani? In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Mungu amepiga marufuku, hakuna itikadi kama hiyo. Hiyo ni itikadi mbaya, hakuna kitu kama hiyo. Hata katika Biblia hakuna kitu kama hiyo. Ati God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Hiyo itikadi Mungu anasema ukikufa ukisema hivyo unakuwa chips, unapikwa motoni. Unafaa uondoke ukijua Mungu wangapi?
Moja.
Yesu anasema nini? 12:29 Mathayo, Marko
12,
29 Marko.
12:29 Marko.
Ndio.
Inasema hivi:
Hapa tunawaambia ukitaka kuwa Muislamu karibu sana. Uislamu ndio dini ya kweli na ndio dini ya Yesu, Musa, Daudi. Yaani manabii wote walikuwa wakifuata Uislamu. Wengine wengi ni vile hata hawajaisikia Waislamu wakihubiri na hawajahubiriwa barabarani, lakini leo tunakuhubiria hadharani, tunakuambia ukitaka haki mpaka ufuate Uislamu. Uislamu nĩguo njĩra ya ma, na ũngĩkua ũtarĩ Mũithĩramu nĩ kũrugwo ũkarugwo. Teremka chini.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli,
Yesu akamjibu, amri ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu Ngai witũ
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
mpe. Mungu Yesu anasema Mungu wetu ni wangapi?
Moja.
Mungu wa Yesu na Mungu wetu ni wangapi?
Moja.
Kwa hivyo Yesu hawezi kuitwa nani?
Mungu.
Hawezi kuitwa Mungu. Kama hawezi kuitwa Mungu, tutamuita nani? 9:16 ama 9:17 kitabu cha Yohana.
9:17 Yohana 9:17 Yohana 9:17 inasema hivi: basi wakaambia yule kipofu mara ya pili,
Aha. Yohana. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Basi wakamwambia kuna kipofu Yesu alimkuta haoni kabisa. Yesu akachukua tope akampaka uso akamwambia, enenda ukanawe na utaona. Basi yule kipofu alipoona, anakutwa na wale Mafarisayo mara ya pili, wakamwambia yule kipofu mara ya pili,
wasemaje katika habari zake?
wewe wasemaje katika habari zake?
Kwa vile alivyokufumbua macho.
Kwa vile alivyokufumbua macho mpe.
Akasema ni nabii.
Kipofu aliyefanyiwa muujiza na Yesu akafunguliwa macho, anamtambua Yesu kama nani?
Nabii.
Wewe hujawahi muona Yesu, unasikiaga tu story, unamuita nani?
Yesu. Nabii. No Yesu.
Sio huyo ulituambia Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Na wewe hujawahi muona Yesu wala hajakufanyia nini?
Zaidi fanyia miujiza.
Huyu kipofu amefanyiwa muujiza, amefunguliwa macho na Yesu, lakini anajua Yesu ni nani?
Nabii.
Haoni wewe sasa, wewe ndio kipofu bado.
Kwani Yesu alija duniani kufanya nini?
Wewe Yesu mpe huyo maiki. Anauliza Yesu alikuja kufanya nini duniani? 15:24 Mathayo.
15:24 Mathayo.
Hiyo ndio sababu.
Inasema hivi:
Mathayo 10 hapa niuliza ujibiwe. Na vitabu ndio zinasema. Usiseme wewe yule Muislamu anapiga. Mimi sipigi chochote. Nasoma Biblia. Ukipigwa Biblia ndio itakuwa imepiga dhehebu yako ama dini yako, sio mimi. Nasoma Biblia na Qur'ani, sio maneno yangu. Yesu alikuja kufanya nini? 15:24 Mathayo.
Akajibu akasema,
Bwana Yesu akajibu akasema, sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo aliyepotea wa nyumba ya Israeli.
wa wapi? Mpe. Kumbe Yesu alitumwa aokoe kondoo aliyepotea wapi?
Wana wa Israeli.
Kwa hivyo Yesu ni nabii kwa kina nani?
Wana wa Israeli.
Na wewe ni nani?
Kondoo niliyopotea
Wewe ni Mkenya ama ni Mwisraeli?
Kenya.
Kwa hivyo Yesu hajatumwa kwako, ametumwa wapi? Sio wewe. Rudia andiko tena. Hizi maandiko hamsomewi kanisani, ndiposa mnakaa kwa giza. 15:24 Mathayo.
Akajibu akasema,
Yesu anajibu anasema, mpaka anasema we teremka chini.
sikutumwa. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo aliyepotea wa nyumba ya Israeli.
Akajibu akasema, sikutumwa wa wapi? Mpe.
Isipokuwa kwa kondoo waliopotea wapi?
Nyumba ya Israeli,
Sasa na kuongezea nyingine inamaliza mambo yote. 5:31 Matendo ya Mitume.
5:31,
Matendo ya Mitume.
5:31, Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume. Acts of Apostles. Leo unakuta makanisa New Apostolic Church wanajiita ni kanisa la mitume. Sikiliza maneno inasema nini hapa.
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mtu huyo Yesu ametukuzwa na Mungu kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi
awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
na nini mpe. Kumbe Yesu anasamehea kina nani?
wana wa Israeli,
Na wewe ni nani?
Kenya
Utaelekea wapi? Wacha nikuoneshe nabii yako Mkenya. Usione Mungu hajakusahau. Mungu anajua Kimu yuko. Sio hakuacha Kimu peke yake, hakukuacha upweke, akakuletea nabii. Mpewe maiki 757 Qurani. Ehe.
757 inasema hivi:
Kimu hapa tunaswali na wewe magharibi hapa, upate kanzu yako mzuri ya Kiroman ung'ale, yani ukitokea hivi watu wanashangaa, wewe ni Kimu Kano, huyu ni nani? Teremka chini, sema
sema, ewe Nabii Muhammad,
Nabii Muhammadi, enyi watu.
enyi watu,
Muhammadi sasa yeye haongei na Waisraeli wala Waarabu wala Wakisii, anaongea na watu wote duniani. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaambia, sema Nabii Muhammadi, enyi watu,
hakika mimi
hakika mimi Muhammadi
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
kwenu nyinyi nyote.
Mpe. Kumbe Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu.
Wote.
Kwa hivyo mtume wako ni nani?
Muhammad.
Wasemaje mfuate leo huyo Muislamu?
Lakini Bwana Yesu aliposulubiwa msalabani,
Wapi? Hizo ni hadithi choo.
Bible inasema alisulubiwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
Wapi? Sasa wewe Kim, wewe umezidi miaka 25. Sinaona wewe ni kijana hata hujafikisha 25. Umefikisha?
Ndio.
Uko na kama ngapi hivi?
28.
28 years. Unajua Yesu alikuwa duniani hapa miaka ngapi iliyopita?
Miaka 2000 iliyopita.
Miaka 2600 iliyopita. Ndio Yesu alikuwa wapi?
Duniani.
Alikufia dhambi yako gani ulikuwa umefanya? Na wewe unakaa uko na miaka 28 umezaliwa juzi. Wewe uliingia akilini 206, 2600 years ago, na wewe uko na 28 years unatuambia Yesu amekukufia? Does it make sense? Mimi nalishtua. Ni dhambi gani hiyo ulikuwa umefanya Yesu alikuwa amekufia? Na hata hujazaliwa na hujulikani kama utazaliwa.
Na wale waizi aliosulubiwa na hao wawili, Bible inasema alisulubiwa na waizi wawili.
Nani anakwambia waizi wawili walikuwa wameiba wapi?
Basi
Sasa sikiliza, mambo ya kusema Yesu alikukufia dhambi, kwa hiyo usahau kabisa. Hebu sikiliza hii 8:21 Yohana. Ndio.
Yohana 8:21.
Narudi pale pale kwa madhambi. Niko na maswali kadhaa hapo kwa dhambi mengi tu. Teremka chini.
Basi akawaambia tena,
Basi Yesu akawaambia tena, mimi Yesu naondoka, nanyi mtanitafuta.
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Mpe. Yesu anawaambia wanaomtafuta kumuua, yeye anaondoka, nao watamtafuta, watakufa na dhambi Kwa hivyo nyinyi mtakuwa mkifa na dhambi.
zetu.
Yesu alipokuja hakuja kusafishia mtu dhambi. Sikiliza, Yesu anakuambia nini? Wewe uko na dhambi?
Dhambi ninazo.
Uko nazo. Sikiliza, Yesu anakuambia utazifanya nini?
Msomaji 1:14 Marko.
Na
Marko 1:14.
Marko 1:14.
Dhambi ufanye hivi. Ukitegemea Yesu, ndugu yangu, utapotelea mbali. Na nitakueleza. Teremka chini.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu alienda Galilaya.
Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu
Yesu alikuwa akihubiri Injili, the gospel, good news, habari njema.
akisema,
Yesu alikuwa akiwaambia wakati umetimia
wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia,
na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni mpo kim.
tubuni na kuiamini Injili.
Yesu anasema tufanye nini?
Tubuni na kuhubiri Injili,
Tufanye nini? Kutubu. Kutubu maana yake nini?
kuomba msamaha
Kwa hivyo Yesu hatubebei dhambi, bali tujiombee msamaha. Kwa sababu ya nini?
ya dhambi zetu.
Angekuwa anatubebea dhambi tungeomba msamaha, lakini kwa sababu hatubebei, lazima tuombe msamaha.
Hapana,
Kwa sababu ya nini?
ya dhambi
Wewe umebatizwa.
bado.
Wanaobatizwa wanabatizwa kwa sababu gani?
Kuzaliwa upya,
Kuzaliwa upya ni kufanya nini?
kuwa na eternal life.
Mpe hiyo maiki. Unapobatizwa inakuwa ni nini? 1:4 Marko.
1:4 Marko.
Ndio.
Yohana alitokea akibatiza nyikani.
Na namuona Bwana Kim kidogo ako kwa mtandao kiasi. Haya, soma hiyo Marko 1:14.
Yohana alitokea akibatiza nyikani
Yohana alitokea akibatiza nyikani, anakuhubiri ubatizo.
na kuhubiri ubatizo wa toba litoao ondoleo la dhambi.
Lile mto. Kumbe watu ubatizwa waondolewe nini?
Dhambi
Na Yesu nasema alikuja akakifia nini?
msalabani
Kwa sababu ya nini?
ya dhambi zetu.
Sasa ni dhambi gani ambazo Yesu alikufia na dhambi gani ambazo Wakristo wanabatizwa waoshwe tena? Na ni zipi ambazo unaambiwa utubu? Maana mimi nakumbuka kuna wimbo moja nasema, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, siku ya mwisho, siku hiyo inakuja. Ni kweli si kweli?
Kweli
Sasa ni mzigo gani utabeba na gani Yesu alibeba?
dhambi zako tu zenye utabeba,
Utabeba dhambi gani na Yesu alikufia msalabani akamaliza zote? Hauoni vile mnachanganywa kule? Angalia, Mungu ameumba jahanamu, sawa?
ndio
Jahanamu inaingia wenye nini?
kwenye dhambi
Sasa tuchukue kwa mfano, dhambi zote zimeoshwa na damu ya nani? Dhambi zote kidogo kule, dhambi zote zimeoshwa na damu ya nani?
na Yesu,
Kwa hivyo dhambi zimeenda kwa nani?
kwa Yesu,
Atakayeingia motoni nani?
Yesu.
Unaona hiyo hatari? Maana moto umeundwa kwa ajili ya wenye dhambi. Na sasa nyinyi ikiwa amefuta yoyote amebeba, ina maana wa motoni ni Yesu. Hizi itikadi achaneni nazo. Kujeni msome dini iliyo na msimamo, iliyo na mwelekeo, dini ambayo ukiulizwa swali una jawabu ambalo ni jawabu halina shaka. Dini ya Uislamu, dini ambayo ilifundishwa na profesa wa profesa, mwalimu wa walimu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndiye profesa. Ukiuliza swali lolote katika Uislamu, hakuna kupelekwa hivi na hakuna kuchanganyikiwa. Ukristo utakuchanganya ndugu. Sasa umeanza kusema he, utachanganyikiwa, utachanganyikiwa. Ndivyo ulivyo Ukristo, sio Uislamu. Wasemaje? Hebu tumsalimie Yohana. Amepigwa ni baridi sana, kidogo apate joto. Habari bwana Yohana.
Jema sana.
Yohana, umekuwa Muislamu?
Sana.
Wewe unashiriki wapi?
Seventh Day.
Wewe ni Mwadventista. Kanisa ya Mila ilianzishwa na mzungu kule Marekani anaitwa Mila. Alafu ikashikiliwa na mwanamke Ambaye sasa ndio kama mtume wa SDA anaitwa Ellen G. White. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Imeanza huko Amerika. Dini imeanza Amerika, subhanallah. Sasa ndugu yangu, uko na swali la kuuliza Waislamu?
Kuna swali ya kwanza,
Ehe, uliza.
kati ya waandishi wa Biblia na Qur'an walikuwa tofauti?
Haya, Ustadhi Hamza, waandishi wa Biblia na Qurani walikuwa tofauti. Hebu akueleze. Huyu ni mwalimu wetu wa kituo cha redio cha dini ya haki ambayo iko huko Nairobi, inaitwa AKFM. Wacha akueleze. Bwana John, ndio kwa sababu nilikuuliza wewe ni mwandishi ama wewe ni mwanafunzi?
Naam.
Wewe ni mwandishi ama ni mbatizaji? Unakumbuka nikiuliza hilo swali? Unakumbuka eh? Sasa Waislamu walimu, yani wale walioandika Qur'ani na wale waliandika Biblia ni tofauti. Umeelewa? Umenisikia eh? Kwa sababu gani? Tena wanakuambia kabisa walifanya kazi waandishi katika dibaji hiyo Biblia. Hebu iangalie dibaji, mwalimu mfungulie dibaji. Haya, sikiza sasa vile wanavyosema kazi hiyo ilikuwa nini?
Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Ehe,
Ngoja niangalie hapa. Inasema hivi.
nini?
Ngoja kidogo. Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Unasikia nakwambia hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi. Ehe,
Matumizi mbalimbali yametokea katika jamii mbalimbali za nchi hii.
ehe, ehe, nini?
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Kwa nini? Au mpe kwanza jina la Mungu walifanyaje?
Fikiria
Walifikiria. Mungu anaweza fikiria? Mungu anaweza kuwa na mawazo? Lakini wao walifikiria jina la Mungu lifanywe nini?
itaitwaje?
Qur'ani ndio tumeambiwa waandishi wa Qur'ani ni wakina nani? 80:11.
80:11.
11. Haraka haraka ili uweze kupata elimu. Qur'ani yani ndio mwalimu amekuuliza hapa, amekwambia hapa kwamba kwa Uislamu unauliza swali, kama hakuna tunakwambia hili alipo, hatukudanganyi, na kama lipo tunakupea jawabu. Haya, soma 80:11. Kim kidogo kwanza, bado hujamalizana mwalimu, dakika mbili, mimi namalizana na huyu kisha wewe unarudi, dakika mbili tu tafadhali, soma.
Sivyo, hata Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha.
Ehe, ndio,
Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
naam. Yule Qur'ani tunaambia kwamba ni mawaidha na ni nasaha. Yule anayetaka na awaidhike, yule hataki na tumwachilie mbali. Kwa nini?
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa
Nini? Yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizoni mikononi mwa malaika.
zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Rudia tena,
Zilizo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
nani? Mpe. Kwa maana hiyo Qur'ani imeandikwa na nani?
Malaika.
Sio nani? Sio wanadamu. Umeelewa? Uko na swali lingine?
Swali lingine, wakati sasa tukisoma Biblia ama Qur'an hapo zama za kale, hapo mwanzoni, yani wakati hawa watumwa walikuwa wanafundisha, kulikuwa na dini kama ngapi?
Naam. Kama Ati wakati wanafunzi walimu walikuwa amini au mitume walikuwa wanafundisha, dini zilikuwa ngapi?
Dini zilikuwa ngapi?
Wacha nikujibu kisha mwalimu atamalizana na King.
Kwa Waislamu tunaambiwa kwamba dini ilikuwa moja. Umeona? Dini ilikuwa moja. Kwa mfano 2:213 Qur'an.
2:213 Qur'ani.
13 Qur'an.
2:13. Watu wote walikuwa dini moja ya haki
Watu wote walikuwa dini moja ya haki,
aliyokuja nayo Nabii Adam.
walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Mpe Nabii Adam unamjua?
Naam.
Ndio nani? Baba yetu Adamu. Sawa?
Naam.
Sasa kama baba yetu Adamu alikuja na dini, hiyo dini bado hatujatajiwa, si ndio?
Naam.
Baba yetu Adamu alikuja na dini, sawa? Tukaambia ndio dini ya haki, sawa? Tunataka kujua hiyo dini ya haki ni gani? 3:19 Qur'an. 3:19 Qur'an, tumalize.
3:19 Qur'ani Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Inasemaje? Nini? Bila shaka ni nini? Mpe. Kwa hiyo ikiwa Adam alikuja na dini ya haki ambayo inapatikana ni Uislamu, watoto wake wote watakuwa ni,
Waislamu.
kwa maana hiyo kuanzia Adam mpaka leo Uislamu ndio dini iliyo imetoka kwa nani? Sio dini zingine.
Nyingine.
Umeelewa sasa?
Na nikitaka kuthibitisha kwa Biblia nitapata?
Kuthibitisha kwa Biblia.
Naam.
Kwa mfano tunasema kwamba watu wote walikuwa dini moja ya haki ama walikuwa umma moja, sawa?
Naam.
Hebu tufungulie katika kitabu cha Mwanzo 11:1, sikiza.
Mwanzo 11:1.
Moja.
Mwanzo 11:1 inasema hivi, 11:1, nchi yote ilikuwa na lugha moja
Nini? Unasikia tu, yani nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
na usemi mmoja.
Kwanza hiyo, sawa?
Aya,
Mpe. Inasema nchi yote ilikuwa na usemi mmoja na lugha.
Moja.
Haya basi, 4:4 Waefeso sasa.
Waefeso 4:4.
4:4.
Waefeso 4:4 Inasema hivi, mwili mmoja, roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja,
Nini? Mwili mmoja, roho moja, nini? Aha. Bwana mmoja, imani moja.
ubatizo mmoja, Mungu mmoja.
Mnasikia? Mpe. Waislamu tunasema kwamba Bwana ni mmoja, Mungu ni mmoja, imani moja. Imetoka wapi? Ina maana sisi sote tunafaa kuwa na imani
Moja.
Kuna swali lingine? Ngoja kwanza, kuna swali lingine? Mwalimu njoo maliza na hakimu sasa. Naam, bwana Hakimu, uliza.
Mwalimu, nataka tuendelee hapo, nisaidie ujamaa kidogo. Wakati walijenga ule mnara wa Babeli, walisema ulivyofika juu, ulivyoanguka, ni hapo lugha zilianza kuwa Kikuyu, Kimasai hivyo. Ni kweli?
Kulingana na Biblia ndivyo inasema, lakini kulingana na Qur'ani hatuwezi sema ni kweli, kwa sababu Mungu alituumba tukiwa makabila tofauti tofauti. Qur'ani pale katika sura ya 40 na ngapi?
9.
49:13.
Suratul Hujurat.
49.
13. Unajua Biblia kuna mambo mengine hatuyategemei, kwa sababu pia katika Biblia kuna hadithi leo, hadithi sijui kwenda zimejaa pia pale. Leta chini.
Enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote
Kwa hakika tumekuumbeni nyote.
kwa yule mwanamume mmoja Adam
Mwenyezi Mungu anasema ametuumba kwa yule mwanamume mmoja Adam
na yule mwanamke mmoja Hawa,
na yule mwanamke mmoja Hawa,
na tumekufanyeni mataifa
na tumefanya mataifa
na makabila mbalimbali
na makabila mbalimbali
ili mjuane tu basi.
Mpe. Mungu ndiye ametuumba tukiwa makabila mbalimbali.
Na kuumbwa makabila mbalimbali, Qur'ani inasema hatujaumbwa makabila mbalimbali tujisifu, oh mimi ni kabila fulani, oh mimi ni kabila fulani. Tumeumbwa tu litaarafu, tujuane tu. Tena Allah anasema mbora wenu ni yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. So makabila yameumbwa na Mungu, yeye ndiye ametuumba hivyo. Lakini katika kabila zote, katika lugha zote za dunia, kuna lugha moja tu ambayo ni bora kuliko lugha zote duniani. Mungu anaitaja katika Sefania 3:9.
Sefania 3:9.
3:9. Yaani kama kuna lugha ingekuwa ya kujivunia ni hiyo moja. Ndio lugha ambayo inatumika, itatumika kaburini, ukifa ukiwa kaburini, ndio lugha inatumika siku ya Kiyama, na ndio lugha ambayo inatumika kumwabudu Mwenyezi Mungu hapa duniani kwa sasa. Sio wewe unaanza ile praise and worship, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Kila mmoja anadaa kona yake, kama wewe hakuna, kila mmoja kwa kona yake. Alafu unasikia hakuna Mungu kama oh baba na shaka bobo bobo shaka bobo ndio nini? Ukija ulizwe, bro unasema nini? Hata hujui. Oh baba baba shaka bobo, hakuna kitu.
Ni kunena na lugha,
Hapo ukinena na lugha lazima kila lugha iwe na nini?
tafsiri yake.
Muulize pastor wakati ameanza oh shaka bobo bobo, muulize ulikuwa unasemaje bro?
Hapana. Wanasema Roho Mtakatifu akishuka
Hiyo sio Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu. Teremka chini kwanza.
Maana hapo
Mungu anasema lugha isiyokuwa na tafsiri haifai. Huwezi jua kama anakutukana. Oh papa papa shatana papa papa. Kule anataja vitu nasikia kanta bila kailia papa. Vitu anataja kanta, mara anataja sijui Osama sijui nani. Vitu vingi. Teremka chini.
Maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa
Maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa.
lugha iliyo safi,
Mungu anasema atarudishia mataifa lugha iliyo safi,
wapate kuliitia jina la Bwana,
wapate kuliitia jina la Bwana.
wamtumikie kwa nia moja.
Mpe. Mungu anasema atarudishia mataifa lugha iliyo safi.
moja
Sawa, hiyo lugha moja safi ipi? Kwanza twende katika Zakaria 14:9. Zakaria 14:9.
Zakaria 14:9 inasema hivi:
Wewe unadanganywa ni lugha za dini. Hiyo ni mapepo yameinuka, tunayajua marohani hata sisi. Hizo ni marohani zimepanda. Yule anataka viboko nyahunyo, uone vile zitaenda. Teremka chini.
naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja
Siku hiyo Mungu atakuwa moja na jina la Mungu litakuwa moja.
na jina lake moja. Nchi yote itageuzwa kuwa kama Araba.
Mpe nchi yote itageuzwa kuwa kama, yani uko hapa Loitoktok kunakaa kama uko Arabuni, unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, yani kunakaa kama wapi?
mara
Kama Araba ule Arabuni. Ukienda Kisumu Allahu Akbar, yani dunia mzima inabaki kisho kama Araba. Mungu anajulikana kwa jina ambayo ni Allah. Chukua African Bible chini ya tafsiri ya Uislamu. Sikiliza Biblia ya Kiafrika, Biblia ya Katoliki inasema nini?
Uislamu neno la Kiarabu
Ndio Uislamu, neno la Kiarabu
linalomaanisha kujisalimisha
linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu.
kwa mapenzi ya Mungu. Imani ya kidini ya Waislamu
Imani ya kidini ya Waislamu
inayojumuisha imani katika Allah
inayojumuisha imani katika Allah.
na zana ya Elohim, kwamba ni Mungu pekee.
Nani? Mpe. Kumbe hii imani ya Allah ni Mungu
pekee
Na ndio anaitwa, yani leo Masai anamuita Mungu wa Allah, yule Muislamu. Mkisii anamuita Allah, Mchina anamuita Allah. Yani kila kabila duniani tunaabudu Mungu kwa lugha ngapi?
moja.
Yani leo hapa ukiwa Muislamu umetoka Loitoktok, ukienda China ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, ukienda msikitini Ingia utaswali na hao washinku
Wanaginye chunchonchonchoncho.
mtaswali pamoja bila shida. Lakini niambie leo, wewe Mkristo utoke hapa Mpentekosto uende China siku ya Jumapili, uende kanisa ya Pentekosto China, utasikia kitu?
Utasikia.
Unaita nye kama ni kuimba chon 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 chon. Sasa ndio nini hiyo? Utaelewa nini? Lakini ukitoka Muislamu hapa ukienda China, lugha ni ile ile inatumika wapi? Misikiti yote duniani inaabudu Mungu kwa lugha. Kuna mwelekeo, sio unaenda mahala unaona haya mshiki utaanzia wapi?
Sasa for example kama Wahindi,
Aha.
wao wanajuaga ndio unajua wanaabudu ng'ombe.
Nani baniani? Usiseme Wahindi, maana kuna Wahindi wengine Waislamu. Sema baniani wanaabudu ng'ombe.
Sawa, wale mimi najua wanaabudu ng'ombe.
Ndio.
Sasa hiyo ng'ombe kuna miujiza yote ile inawafanyia?
Ng'ombe itafanyaje miujiza?
Sasa si wanaabudu ile ng'ombe?
Ng'ombe miujiza yake mikubwa ni kwamba tunachinja, tunakula. Tunakula Mungu wa nani?
Na mbona hawali ng'ombe? Mbona hawali ng'ombe wao?
Kwa sababu kwao ni Mungu, lakini kwetu ni nini?
Msosi.
Kwa hivyo wao wanaabudu nini?
Msosi.
Wao wanaabudu msosi.
Kwa hawana kanisa wala msikiti.
Hao mkiona mtu anaabudu ng'ombe hana akili. Wacha kanisa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema asiyekuwa na dini hana akili.
Sasa kuna kitabu inachanganya Song of Solomon.
Wimbo wa Suleimani.
Sasa huu wimbo ni wimbo wa mapenzi ama nini? Kwa sababu unaona
Huo ni mapenzi. Mpe huyo maiki nne moja. 7:1 kitabu cha wimbo ulio bora. Yaani Biblia hakuna kitu imeacha. Ukitaka kuibia mpenzi wako unachukua Biblia. Sikiliza sasa mapenzi ndani ya Biblia. Yaani alafu wewe unang'ang'ania. Wewe ni Waislamu, msome kitabu ya Mungu. Hebu soma baada ya Mithali ndio Song of Solomon. Alafu nitakueleza Qur'ani iko vipi. Teremka chini.
Wimbo ulio bora 7:1.
7:1. Sasa sikiliza maneno alafu unasema ni kitabu cha Mungu.
Ngoja kidogo.
Baada ya Mithali
Nishafika pale. Wimbo ulio bora 7:1.
7:1. Aha.
Anasema siti msharifu, jinsi zilivyo nzuri hatua zako katika mitawandanda.
Siti msharifu. Unaona hatua zako ukitembea, wacha tu. We unanyonga kweli kweli wakati unatembea. Teremka chini.
Mapaja yako ya mviringo kama johari,
Huyo mapaja yake ni ya mviringo kama johari. Biblia tunasoma.
kazi ya mikono ya fundi mstadi.
Aliyekutengeneza wacha tu. Fundi mstadi.
Kitovu chako ni kama bilauri
Unaona, anaona mpaka hapa, ina maana anavaa ile tumbo kati. Anaona kitovu. Teremka chini.
iliyoviringika na isikose divai iliyochanganyika.
Ndio.
Tumbo lako ni mfano wa chungu ya ngano iliyozungukwa
Yaani size yetu.
na ugo wa nyororo.
Ndio. Ndio.
Maziwa yako mawili
Mpe. Hiyo ni nini?
Priest.
Haya ni maneno ya Mungu hapa ni nyimbo za mapenzi.
Sasa nani aliandika hicho kitabu?
Kabla twende hapo, mpatie huyo maiki. Msomaji, twende Suratul Yusuf 12:2 Qur'ani.
Mwalimu 12:2.
Tunapomalizia malizia. Tupatane kesho Jumapili, tutakuwa hapa tu. Hatuondoki, tuko hapa. Kesho bado tutakuwa na mahubiri, tunakukaribisha na maswali mingi kabisa, kwa sababu sasa tunakaribia kwenda msikitini kusali. Teremka chini.
Hata sisi tumeteremsha Qur'ani kwa Kiarabu
Mwenyezi Mungu anasema hakika tumeteremsha Qur'ani kwa Kiarabu ili mpate kufahamu
ili mpate kufahamu Sisi tunakusimulia simulizi nzuri kwa kufunulia Qur'ani hii, na hakika ulikuwa kabla ya hayo ni miongoni mwa wasio na habari hizi.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Aha. Kwa hivyo Qur'ani ina simulizi nzuri, na tena Mwenyezi Mungu anasema hakufanya Qur'ani iwe na upongo tege. Walioandika hii kitabu nani? Tunapomaliza Yeremia 8:8 tufungie hapo, hiyo ndio mzuri.
Yeremia 8:8.
Yeremia 8:8
Inasema hivi 8:8 Yeremia, mwasemaje?
ndio. Aha.
Sisi tuna akili
Mwasemaje? Sisi tuko na akili
na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi,
na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
lakini tazama kalamu yenye uongo wa waandishi
Ndiyo. Aha. Umeifanya mpe.
kuwa uongo.
So Biblia imeingiliwa na kalamu yenye uongo ya nini?
Waandishi.
Kwa hivyo walioandika Biblia ndio waliweka nini? Wameweka uongo uongo. Sasa Kim, kesho sisi tuko, utasikia maspika, si unasikia vile yanaguruma, utatusikia kama tutakuwa hapa ama popote ya round here. Kesho tuko na tutaendelea na mahubiri yetu, uje na maswali mingi, na pia unaweza eleza marafiki pia muje msikize. Ni mzuri kujadiliana neno la Mungu. Uliona maneno kama haya lini?
Ndio.
Hujawaiona. So karibuni tena, wacha tukomee hapo mpaka kesho, Mungu akipenda, tupatane Mungu akipenda kutoka saa 9. Sawa sawa, ndugu yangu.
Asante.
Haya, karibu sana. Kwa machache rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu aoneshe ndugu zetu haki kuwa ni haki na wakaweza kufuata, na aoneshe batili kuwa ni batili na wakaweza kuepuka.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Amin.